ATV, Amani TV DRC.
Utajua kwamba kwa kweli kwa siku ya leo, siku ya tatu, tariki 9 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, tuli préparer raia yote ya Uvira kusema kwamba tunapaswa kujimobiliser, ni les élèves ni les enseignants ni wazazi, tuangalie gisi tunaweza kwenda kupeleka malalamiko ya kuona wanafunzi kuanzia tariki 2 mwezi wa 9 wanafunzi hawajaanza kusoma. Et bientôt là tuli comprendre facilement kama UNESCO inaweza kudécréter année blanche ku wanafunzi, alors que kitu ni kitu kenye hatupashwi vraiment kuangalia UNESCO ina décréter lini année blanche, parce que itakuwa ni wadogo zetu, itakuwa ni wazazi wetu ambao wako wanatuma watoto kwa masomo, ndio watakuwa walifrapper, watakuwa wali sanctionner. Et là tuka comprendre facilement kama ni urgence kusema kwamba tukue pamoja na wale wazazi, tukue pamoja na wale wanafunzi, tukue pamoja na wale walimu ambao wanafundisha wale watoto, kuambia kwamba serikali inapaswa kuwalipa mshahara ambao unaweza kuonekana kama na kurépondre mshahara ambayo itarépondre kwa besoin zao. Baada ya ile, bwana mhariri, kwa kweli kama gisi uliona msafara ulikuwa, wanafunzi wali répondre favorablement na walimu wali répondre aussi massivement, et pourquoi pas même wazazi walikuja wengi na wengine wa leader d'opinion na ma différentes structures za société civile zilikuja hapo, na kweli tukaona kwamba malalamiko itafika kwenye wakuu viongozi na itafanyiwa kazi, bwana mhariri.
Kwa nini unasema kama na nyinyi mmewasindikiza wenzenu wa Nouvelle Société Civile, ila kibarua kinaonekana kwamba kilisainiwa tu na société civile moja?
Bon, kwa hiyo tunapenda kusema kwamba kweli ni swali nzuri ya kuona kwamba tulikuwa pamoja na mastructure zingine za société civile, notamment la Nouvelle Société Civile, ambayo kweli mtu anaweza kuwa alipata kawazo na akaitisha wengine, na baada ya kuikala na wengine mnachambua, mnapanga mpaka kusema kwamba siku ya tatu tunaitisha wazazi, tunaitisha wanafunzi na walimu wote, twende tutetee na sote kwa ujumla tutie nguvu pamoja. Mais tunaregretter kujikuta kwamba mu déclaration ambayo ilisomewa kunakuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho on parle seulement d'une seule structure, wanaongea structure moja, alors que même mu appel ya réunion yenye tulifanyaga vendredi, nawaza kwamba kulikuwa mastructure za mingi ambazo ziliparticiper, notamment yetu aussi. Na baada ya pale tunajikuta kwamba tulifanya materrain dans le cadre ya kupréparer raia, kupréparer wale wote, zile macouches zote ambazo ziliparticiper leo. Mais tunajikuta que kazi yenye labda tulifanya ilikuwa pour accompagner soit une structure, alors que tungepaswa kuwa tuliaccompagner ile cause noble ya kutetea wanafunzi na kutetea walimu wapate vraiment suluhisho kwa ile shida. Na kwa hiyo tulisema kwamba kwa gisi vraiment comportement za mastructure zimoja ziko zinajicomporter, ndio maana tuliona kwamba au moins tuseme kusema que hatukufurahia na ile hali ambayo tuliona mu Nouvelle Société Civile kuweza kupréparer document ama déclaration dans le cadre ya kuonesha kama ni Nouvelle Société Civile tu njo ilipenda kutetea ama ilitetea tu haki za wanafunzi, haki za walimu, alors que Mouvement Citoyen Dynamique Congo Puissance ilijiimpliquer sana, la société civile NDC Chumvi ya Congo ilijiimpliquer sana, na zingine ma société civile zingine ziliaccompagner na zilifanya préparation. Mais tunashangala kwa ujumla gisi tulifanya ile préparation, jusque là tunajikuta kwamba déclaration inasomewa ni inatoka ku structure moja na signature yenye na signer ile déclaration ni signature ya structure moja. Et c'est pourquoi que mu Uvira tuko tunaenda kudéplorer kusema kwamba tuko tunaona ma structure ama ma société civile zinaenda ziko zinabaguana, na kama kubaguana iko naonekana, c'est parce que peut-être wamoja wako wanawaza kwamba ni muma action ama ni kwa nafasi kama na hizi njo wanapaswa kujifaire sentir, alors que wakitaka kujifaire sentir haiko vizuri. Plutôt que tunapaswa kufaire sentir sauti kwa ujumla ama kulimoja na kuonekana kwamba sote kwa ujumla na raia yote kwa ujumla ndiyo inalomba kitu fulani kuliko kufaire sentir structure moja. Hiyo tulidéplorer na tukasema kwamba tunapaswa kuisema na tunapaswa kuionyesha raia ya Uvira na tunapaswa kuomba raia ya Uvira iendelee kuconscientiser ama kuconseiller hizi mastructures moja ambazo ziko zinaonekana kwamba zinakogota shuka ngambo yao ama zinapenda kukogota ma activité, kuonesha kwamba ni si njo tuliorganiser ama wengine waoneshe kama wa fulani hawakuorganiser, si njo tuliorganiser. Ile ni kitu yenye itaendelea kuvunja raia nguvu ya Uvira, itaendelea kuvunja nguvu mu société civile. Na kwa hiyo tunaomba kwa ujumla tuonekane na tuko tunaonekana kwamba tuko tayari kutetea, hapana structure moja ama nyingine. Ni hivyo, bwana journaliste.
ATV, Amani TV DRC.